Anajiita Anyola, ambaye yeye ndo Archbishop hapa Nairobi kwa kanisa la Katoliki, ambaye yeye alipatiwa gari na Uhuru Kenyatta. Saa hii alikataa. Saa hii tunauliza hivi.
Order, order. Order, correction gani? Correction gani? Ya gari amesema nini bwana?
Alipatiwa gari. Mbona alichukua gari? Alichukua gari. Alichukua gari ya Uhuru. Mbona hakurudisha gari ya Uhuru? Mbona saa hii ndo anarudisha hizi mamilioni ya pesa? Wacha nikuambie George, wewe Anyola, ungekuwa wewe ni Mkikuyu haungerudisha hiyo pesa. Hiyo tunasema hivi, Anyola yeye na Archbishop na huyu nani anajiita Ole Sapit. Ole Sapit ndo mmoja alisema ati Ruto anatosha. Yeye ndo alikuja akasema ati Ruto amechaguliwa kuwa rais. Yeye sasa ndo anaanza kusema ati sasa ati kanisa imedharauliwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hawa maarchbishop, ile kitu chenye kiko waache kuchezea Wakenya. Kama wanarudisha pesa, kuna kanisa ndogo ndogo hapa katika taifa la Kenya, kanisa ambazo zinateseka, kanisa ambazo hazina pesa. Kwa hivyo kama ni kurudisha pesa, mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, wakikurudishia hizo pesa, enda ujenge hizi makanisa. Hizi makanisa ndogo ndogo hizi. Hizi makanisa zimeshindwa kulipa. So kwa hivyo mimi nasema hivi, tunakataa hizi mambo ati saa hii sasa kwa
Ni swali amani?
Mr. Speaker, niko na swali kwa memba ambaye hako kwa floor. Swali yangu ni William Samoei Ruto hakuwa hapo nyuma anakuja Catholic. Wakati mafadha wamekaa chini wa Catholic wakatoa venye nchi inaenda, akaamua kukuja Catholic kupeana pesa. Na Ruto wakati alisema anapeana pesa, alisema ya kwamba nitajenga nyumba ukuje State House uchukue pesa. But mambo ni mangapi? Yeye mwenyewe alisema, aliambia huyo bishop hapo, mambo ni mangapi? Yeye mwenyewe alisema jambo la kwanza uende jela, uhame Kenya, uende mbinguni. Unajuaje kama hao mabishop wameufia pesa ya Ruto juu anaweza chukuliwa usiku roho?
Wacha nikwambie Okanga marafiki yangu, ile kitu chenye kiko, wakati Ruto alikuwa anatembea na pesa wakati wa siasa, mbona hazikuwa zinarudishwa? Mbona hizo pesa hazikuwa zinarudishwa? Saa hii sasa ndo wanarudisha. Kumaanisha hiyo ni kama ni mockery. It's just like a mockery. Kwa sababu hiyo ni njia ya kutaka kumaliza Mheshimiwa Ruto kisiasa. Tunasema hivi, hatutakubali. Ati sasa saa hii makanisa zinataka kutumika. Ukiangalia hizi makanisa kubwa kubwa, hizi makanisa kubwa kubwa hata zina Mungu ndani yake. Hazina. Hata afadhali hizi makanisa ndogo ndogo zinateseka hapa nje. Kuna makanisa za mabati hapa zenye Ruto anafaa akuja atembelee hizi makanisa, sio kuja kutuambia hapa hivi ati wanarudisha pesa. Hiyo ni kama mockery, hiyo ni kama kiburi. Wameshatosheka, wamejaza matumbo, wanatembea na magari juu kama wanasiasa. Wanakuja kutuambia nini? Ile kitu sisi tunasema kama wananchi, na mimi ninaunga mkono kabisa kabisa. Unaona, mimi nasema hivi, hakuna vile watakuja kutuambia ati wanarudisha pesa. Mbona zile nyakati wakuwa wanarudisha pesa? Mbona sasa hivi wameona pesa, kwani iko na shetani? Tunasema hivi, wewe Anyola ulipatiwa gari na Uhuru Kenyatta, irudishe pia. Rudisha hiyo gari. Rudisha hiyo gari yenye ulipatiwa na Uhuru Kenyatta. Wacha kucheza hapa kipindi. Hizi kanisa kubwa kubwa zinacheza kipindi na vitimbi, hazina Mungu. Tunakataa kitu kama hiyo. Kitu kingine nataka niseme hivi. Nimesikia ati Kalonzo wanaungana, wanataka kuwa rais wa Kenya. Wacha nikwambie, kuna vitu zingine ni kucheka tu. Kalonzo pia anaweza toa Ruto. Kalonzo mwenye aliingia ndani ya nyumba akajifungia akisema ati sijua kafi imewekwa. Wacha nikwambie Mheshimiwa Kalonzo, wakati wako ulishaisha. Wakati ulikuja ukacompromise, ukaingia kwa serikali ya Kibaki kwa mlango wa kando, ukataka kukuwa naibu rais. Hapo ndo sifa zako ziliisha. Hao wote wanatembea ni mafailure. Ukiangalia mtu kama Martha Karua, yeye anaweza lete nini hata kwa hii nini? Kwa Azimio alilete nini? Ukiangalia mtu kama